Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. William Ruto ameweza kukipata cha mtema kuni baada ya vijana wa Gen Z kuweza kumsomea vikali kutokana na hotuba ambayo aliweza kuitoa upande wa Bomet ya kuwatishia vijana wa Gen Z ambao wamepanga kuandamana kuanzia siku ya Jumatatu na kuendelea mbele. William Ruto now is coming out to show his actions. Ameweza kujitokeza kuweza kuonyesha jinsi ambavyo akili zake zimeweza kumwambia. Nao anatumia vitisho kuelekea kwa Wakenya ambao wameweza kuchoka na utawala wake. Unanielewa? Na vitisho vya William Ruto kuelekea kwa vijana wa Gen Z vimeweza kukuja saa chache baada ya Raila Amolo Odinga kumwambia Mr. William Ruto, vijana hawa nimeweza kuwasikiliza jinsi ambavyo wanasema there will be no dialogue if the police brutality victims have not been compensated. There will be no dialogue if wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua wananchi kipindi cha maandamano ya Gen Z hawajaweza kukamatwa. Nao President Ruto ameweza kuamua kutumia vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z ili waweze kuacha maandamano. Amekuwa akitumia mbinu tofauti tofauti ili kujaribu kuzima maandamano ya vijana wa Gen Z. Akatumia maafisa wa polisi kuwaua, akakuta anaanikwa. Akaja akatumia wanajeshi, akagundua kwamba wanajeshi they are friendly to Kenyans and in fact they escort the protesters. Akatumia goons, haikuzaa matunda, bado maendeleo yakaendelea. Akamtumia Raila Odinga ili aweze kuitisha dialogue, dialogue ikakwama, haikuendelea. Now President Ruto has turned out to start using intimidation, vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z. But kitu ambacho hajui, vijana wa Gen Z sio yale maandamano ya Azimio. Unajua maandamano ya Azimio alikuwa anatoa vitisho Raila Odinga, na sisi watu wa Azimio tunaogopa, tunaacha kwenda maandamano. Let me tell you, the Gen Zs has nothing to lose. They don't have job. Huyu anajidanganya. Alipokuwa anazungumza upande wa Bomet siku ya Jumapili hii leo tarehe 21 Julai, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia, wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja?
Wapenzi watazamaji, unajua mkora ni mkora, hawezi akabadilika. Anasema eti vijana wa Gen Z waliweza kumwambia tupilie mbali mswada wa bajeti. Sio sisi ndio tuliweza kuleta, yeye ndiye aliweza kuleta ile finance bill. Kipindi ambapo aliweza kutupilia finance bill nje, yeye ndiye aliweza kuondoa yale makosa ambayo alikuwa ameleta, sio sisi. Pili, anatuambia kwamba tuliweza kumuita upande wa X. Did we call for William Ruto? Did Gen Z call for William Ruto to X? Anasema eti kwamba walimuita hawakuweza kwenda X. Kwani wale ambao alikuwa anaongelesha X ni akina nani? Wale ambao walimwambia we cannot call you the president, we call you as Baba Shalini. Wale walikuwa ni akina nani?
Kipindi ambapo anatuambia tu kwamba vijana hao hawakuenda pale. Walienda pale wakamwambia vizuri kabisa, we don't want the cabinet, we don't want corruption, we don't want misuse of Kenyan taxpayers money. Hakusikia, na sasa hivi anadanganya mchana peupe upande wa Bomet. Kitu kizuri vijana wa Gen Z wameweza kumwambia hivi, and he is lying in broad daylight, he was even called Baba Shalin. Exactly. Eh? Watu wanamwambia Mr. Ruto, why are you lying to Kenyans? Why can't you stop the intimidations and do as Kenyans demand? Vijana hao wamemwambia wewe piga kelele, ukimaliza tukutane site Tuesday. Wamemwambia wewe piga kelele tu venye unataka, lakini Tuesday tuko kwa uwanja tuweze kutaka kitu ambacho kinaitwa, tunataka kitu ambacho kinaitwa hivi, the recycled cabinet secretaries wasirudi kwa kazi. Number 2, wanataka akina Kindiki, wanataka akina Alice Wahome, Aden Duale, Davis Chirchir wasirudi kazini. Hakuna haja aweze kutumia vitisho. Wanataka kitu ambacho kinaitwa corruption iweze kuisha kutoka kwa taifa letu la Kenya. Just imagine the other day tuliweza kupata kijana mwingine mwenye anaitwa Eric Mutai mwenye alikuwa anafanya kazi katika afisi za Kithure Kindiki. Mtu mwenye a cleaner, mtu mwenye anafagia hapo kwa ofisi, anatoa toa uchafu, vikombe anaweka anapeleka mahali penye inastahili. Aliweza kulipa 257 milioni. And Eric Mutai has 7 companies and those companies supplied nothing, total hair to the Ministry of Interior, akalipa 257 million. Those are the corruptions we want to end. Kipindi ambapo tunamwambia tutaki corruption, yeye anatumia vitisho. The more he issue intimidation threats, the more the protest escalate. Vijana hao wanataka kitu ambacho kinaitwa abductions ziweze kuisha. Abductions, kutekwa nyara kwa vijana. Yaani katika Kenya yetu hatuna ruksa ya kuzungumza. Unaenda kuzungumza unakamatwa. Hiyo ndio tunataka iweze kuisha. International Monetary Fund, William Ruto aache mambo ya kutuwekea taxes kubwa, aache kufanya urafiki na International Monetary Fund. Akitekeleza hayo, maandamano yataisha. Lakini vijana hao wameweza kumwambia hivi, Mr. William Ruto, the more you continue issuing threats, the more the protest continues. Enemy of progress, let's wait and see if you will win this. Nasikia venye unamwambia? Wanamwambia hivi, wacha tuone kama utaweza shinda na hizi vitisho zako. What is your take? Unaweza ukamwambia nini Mr. William Ruto, wapenzi watazamaji, kipindi ambapo ameamua nao atumie vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z ambao wanataka mabadiliko, ambao wanataka ajira, hawataki uongo, ambao wanataka corruption iweze kuisha, hawataki wizi wa pesa, ambao wanataka kama ni pesa kidogo ambazo zimeweza kukusanywa zifanye kazi ambayo inahitajika. Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. God bless you. Let's meet to the next video.